Tunaingia katika kipindi kingine, kipindi cha Divine Hour. Na ningependa bila kupoteza wakati kuwaletea wale Mungu ameona ni vyema waweze kuhudumu hapa mbele. Tutaanza na Deaconesses waweze kusimama ili waweze kutusalimia. Tutaanza na Deaconesses pale, tuko na Dada Martha na Yukabeth waweze kutusalimia.
God is good and all the time. Barikiwe sana.
Happy Sabbath. Happy day. Barikiwe.
Yule ambaye atasimamia tithe and offering, Samuel Were, aseme kitu, atusalimie.
The Lord is good. Naomba John Anyango uweze kusimama wave to the church. Asante.
Tuende kwa Children Sermon, Abraham Moses, tusalimie.
God is good and all the time. Be blessed.
Tuende kwa Damina, atasoma fungu kuu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Barikiwa.
Mimi ni Joseph Ouma, mtumishi wa Mungu katika nyumba la Bwana. Yule ambaye ameweza kubaki ni yule Mungu ameona ni vyema aweze kutumwagia mkate wa uzima. Ako na wakati mwingi, anaitwa Washington, aweze kutuwei. Na Mungu atubariki.
Asante kwa hii muda. Somo letu kuu linaenda kutoka kitabu ya Samueli. Samueli ya kwanza 7. Samueli ya kwanza 7 fungu lake 12. Tuko hapo. Naenda kusoma. Ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Seni, akaliita jina lake Ebeneza, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Nirudie. Ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Seni, akaliita jina lake Ebeneza, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Kwa hilo somo litafafanuliwa na mnenaji wa siku ya leo. Kwa hivyo tutaenda kusimama na wimbo 91.
Simame wote, wimbo nambari 91, 91.
Tuweze kusimama kwa wapendwa wote. Verse moja. Kaa nami usiku tena, kaa nami, kaa nami, kaa nami usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu kaa nami. Siku zetu Sioni la kunifurahisha, hakuna ambacho hakikomi, usiye na mwisho kaa nami. Nina haja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa. Mimi nitaongozwa na nani ila wewe Bwana, kaa nami. Siti neno uwapo karibu, nipatalo lolote si taabu. Kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwako, kaa nami. Nilalapo nikuone wewe, gizani mote nimulikiwe, nuru za mbinguni hazikomi, siku zangu zote kaa nami.
Tuweze kupiga magoti na tukumbuke wale wote ni wagonjwa. Mtakatifu, mtakatifu, aishiye mahali patakatifu mbinguni. Ni kwa wingi wa neema umeona ni vyema tuweze kuja kanisa lako ili tuweze kusikia wewe ukinena nasi. Tumetanga mbali, tumetenda dhambi, yale ambayo tumetenda kwa kuongea, kwa kunena, kwa kuwaza, hata kwa kuweka moyoni mwa wetu. Tunakuomba uendelee kutuongoza na tusamehe dhambi zote ambazo tumezitenda. Wakati ambapo utakuwa unatembelea watu wako, tunakuomba kwamba uweze kukumbuka wale wote ambao ni wagonjwa, wale ambao ni wagonjwa na wako nyumbani, uweze kuwarejeshea afya yao ya kawaida. Hata wale ambao ni wagonjwa na wamelazwa katika hospitali mbalimbali, wakati ambapo wanaendelea na matibabu, wewe ndiye daktari mkuu na wewe peke yako ndio uko na uwezo wa kuponya. Ikikupendeza Bwana, uweze wa kuwarejeshea maisha yao ya kawaida ili waendelee na shughuli yako ya kukutumikia. Mtumishi wa siku ya leo, ndugu Washington, ulipanga tangu mwanzo ya kwamba siku ya leo ataweza kusimama mbele ya watumishi wako kwa ajili ya kutumegea mkate wa uzima. Tunakuomba kwamba uweze kumtakaza na neno lako, ili wakati ambapo atasimama aweze kunena yale tu ambayo yanatokana na mapenzi yako, na wale ambao watasikia yeye akinena pamoja nasi waweze kusema kwamba hakika umenena nasi kupitia mtumishi wako. Shikilia hili mkutano, usikubali malaika wale ambao watakuwa wanaandika yale yote ambayo yanafanyika hapa, waweze kuandika tu mambo mazuri ambayo yatakuwa yanafanyika hapa. Watoto ambao watakuwa wanaongea, tunaomba ya kwamba waweze kuwafunga mdomo ili wasije wakakutumika na shetani, ili neno lako lisije likatoka jinsi ambavyo utakuwa unataka. Tunakumbuka uongozi wa kanisa la SDA yote kuanzia General Conference, Division, Union, Field mpaka uongozi wa kanisa letu hapa Undugu. Na wakati ambapo tutakuwa tumemaliza, tunasema ya kwamba Mungu ameongea nasi kupitia neno lake na kupitia jina la Yesu Kristo tumeomba.
Hamjambo. The Lord is good. Ninaenda kusoma verse moja na mimi napenda kutunza muda, na kabla sijamaliza, wanayouth watakuwa wameshafika hapa mbele, na kama hawatakuwa wamefika tutaitisha wengine kwa sababu ya muda. So tafadhali wanakwaya wa vijana karibuni hapa mbele. Katika kitabu cha Malaki 3:9, kitabu cha Malaki 3:9 kinasema, nyinyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi. Sitaendelea kule mwisho. Siku hizi haswa tukiangalia katika televisheni zetu, unapata mapasta wengi wameishi kusema kwamba hauna nyota sijui nini, lakini Malaki anatuambia katika kitabu cha Malaki 3:9 kwamba huenda changamoto fulani ama unapata pesa hazikusaidii, labda huenda humtolei Mungu jinsi ambavyo inatakikana. Na Malaki anatuambia kwamba sisi tunamuibia Mungu. So hebu tafakari wewe binafsi uweze kuona kwamba ni wapi ama ni kivipi labda unamuibia Mungu. Nawakaribisha wale watakaosanya zaka na sadaka na waweze kusimama, wasimame. Tunaomba. Baba, ni katika jina la Yesu tunasema ni asante. Tunakushukuru kwa sababu leo hii Malaki ametukumbusha kwamba tumekuwa tukikuibia zaka na sadaka, lakini leo tumegundua kwamba tutakuwa tunakutolea yaliyo yako jinsi ambavyo umetubariki. Wakati huu tunakualika uweze kuabudu nasi hadi tamati, na ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Karibuni.
Wana youth kwaya wote wale ambao wamebaki, sijui mliwacha ama niwataje kwa jina, Livon, Limore, wengine pia nitawataja. Mkuje tumsifu Mungu. Ni nyinyi ndio tunangoja mkuje.
Kiongozi wa ajabu, Yesu ni rafiki mwaminifu. Majaribu yanakuja kila siku, umetuficha mabawani mwako Yesu, tunasema asante. Majaribu yanakuja kila siku, umetuficha mabawani mwako Yesu, tunasema asante. Yesu, kiongozi wa ajabu. Yesu ni rafiki mwaminifu. Yesu, kiongozi wa ajabu. Yesu ni rafiki mwaminifu. Mimi nasema asante. Kwa sababu amenilinda. Mimi nasema asante. Amenitendea maajabu. Mimi nasema asante. Kwa sababu amenilinda. Mimi nasema asante. Amenitendea maajabu. Bwana Yesu, kiongozi wa ajabu. Bwana Yesu ni rafiki mwaminifu. Yesu, kiongozi wa ajabu. Yesu ni rafiki mwaminifu. Japo wanidharau, wanitenga, neno lako nitahubiri. Yesu, maisha yangu yote. Japo wanidharau, wanitenga, neno lako nitahubiri. Yesu, maisha yangu yote. Bwana Yesu, kiongozi wa ajabu. Bwana Yesu ni rafiki mwaminifu. Bwana Yesu, kiongozi wa ajabu. Bwana Yesu ni rafiki mwaminifu. Mimi nasema asante. Kwa sababu amenilinda. Mimi nasema asante. Amenitendea maajabu. Nasema asante. Kwa sababu amenilinda. Mimi nasema asante. Amenitendea maajabu. Bwana Yesu, kiongozi wa ajabu. Bwana Yesu ni rafiki mwaminifu. Bwana Yesu, kiongozi wa ajabu. Bwana Yesu ni rafiki mwaminifu. Mimi nasema asante. Kwa sababu amenilinda. Mimi nasema asante. Amenitendea maajabu. Mimi nasema asante. Kwa sababu amenilinda. Mimi nasema asante. Amenitendea maajabu.
Yes. Walimu wa watoto wote tafadhali tusimame hapa mbele wakati ambapo chorister unakaribia hapa mbele. Walimu wa watoto wote Aya, Kiswahili ni ngumu. Walimu watoto wote karibuni hapa mbele tafadhali, kwa haraka. Korista karibu.
Mali yako sasa, tusimame wote.
Walimu wa watoto tafadhali.
Mali, tusimame. Mali, ma. Tunaanza Krisi. Mali yako sasa Bwana tunatoa, hatuna yaliyo yetu yote ni vipaji. Amen. Tukae.
Kuna yule hakufikiwa? Asante. Walimu wa watoto.
Mtoto leo story yetu tunaenda kuambiwa kama tumekaa kwa sababu ya masaa. Sasa acha tuombe. Let's pray. Our God, everlasting Father, the most blessed in heaven, thank you for the gift of life, thank you for this day. Thank you unto us, O Lord, as we are going to your soul, maybe with us and protect us in Jesus' name. Pray, believe. So, story yetu topic ni Joshua's declaration. Hii story yote inatoka kwa kitabu ya Joshua chapter 24 verse 1 to 15, ambapo tunaambiwa Joshua alichukua Wanaisraeli wote na akaita elders, judges na officers, akaambia, akataka kuwakumbusha mahali ambapo Mungu amewatoa. Akaanza kuambia ambapo pale Mungu alianzia kwa mababu zao wakina Tera, ambapo wao walikuwa wanaabudu miungu na Mungu akachukua Abraham akampeleka all through Canaan na akampea many descendants, ambapo tunaambiwa akapea Abraham Isaac, Isaac naye akatoa Esau and Jacob. Nao Esau akaenda to Egypt, akaanza kuabudu gods, hivyo akaendelea akaendelea. Alafu tena Mungu akatuma Moses and Aaron ili akuje atoe watoto wake kwa mkono wa Egyptians ili wapeleke kwa promised land ambayo ilikuwa Canaan. Naambiwa akaelezea venye Mungu aliwasaidia kwa vita zote wakipigana na kina Amalekites, pigana na Canaanites, Perizzites, akaambia hivyo, na akaambia, naambiwa leo, akaambia leo nataka mchoose mtaabudu Mungu gani? Maybe Mungu wa babu zetu alikuwa anaabudu kitambo ama Mungu wa Israeli. Akatoa akasema kitu ambacho cha muhimu, aliambia, "As for me and my house, we shall serve the Lord." Amen. Sasa tunaambiwa kama sisi wazazi, especially wababa, you're supposed to choose your family to serve the Lord and not other gods. Amen. So, key text is coming from the book of Joshua chapter 24, verse 15, and it says, "And if it seem evil unto you to serve the Lord, choose you this day whom you will serve, whether the gods which your fathers served that were on the other side of the flood, or the gods of the Amorites in whose land you dwelt. But as for me and my house, we shall serve the Lord." Amen. So, na teachers, mnaweza kuja mkae na watoto hapa mbele ili wasipige kelele. Amen.
Tuweze kupata ombi kwa ajili ya Children's Sermon. Mtakatifu Mungu mwimbaji, tumekuja mbele zako tena. Umenena nasi kupitia your servant Abraham Moses, and you have reminded us, na umetukumbusha ya kwamba tuweze kuchagua yule ambaye tutamtumikia, na tumesema ya kwamba tumechagua kukutumikia wewe pamoja na familia zetu. Endelea kutuongoza na kupitia jina la Yesu Kristo tumeomba.
Nimegundua kwamba ni kanisa la Ungugu halina walimu wa watoto, ambapo pia ni sawa. Na wakaribisha wanakwaya kwa wimbo mmoja. Karibuni.
Tunasemaje? So ni wakati wa kualika yule Mungu aliweza kumchagua aweze kunena nasi. Wangapi wanamkaribisha aweze kusimama? Najua anakuwa lively. Sasa wale ambao wanazoea kulala najua hawatalala. Karibu.
Wangapi hawanikaribishi? Nione kwa mkono. Wanao na furaha siku ya leo, nione kwa mkono. God is good all the time.
Four children, two daughters and two boys. And here tuko na wawili. Niko na Benjamin. Benjamin, uko popote hapa kweli? Benjamin Stafa. Uko ama ndio ule? Hebu salimiana, salimiana kwa hewa. Asante sana. Na Esther ako wapi? Tena Esther, fanya hivyo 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 tu. Jibu jibu mtoto mdogo bwana. Asante, asante. Okay. Tena leo. Sema leo. Leo. Wacha nikwambie, usiseme ni siku ya walemavu. Sio hivyo. Leo ni siku ya watu wenye mahitaji maalum. Hebu sema hivyo. Watu wenye mahitaji maalum. Sema hivyo. Special need. People with special what? Need. Not people with disability. Hapo imeingia haijaingia? Wacha niseme hivi, tuko na council wetu, ni members wetu wanakuwa ama tunakuwa watano. Hebu nione Charles Omachi asimame asalimie washiriki kama sekretari wetu. Charles Omachi.
God is good all the time. All the time. God is good.
Asante. Hebu nione Silpa. Tuko wachache, watasimama wote. Silpa.
Happy day. Happy Sabbath.
Hebu nione Enoch Onyango.
Happy day. Happy Sabbath.
Hebu nione Washington Oyugi. God is good all the time. And our elder touch is Isaac Ochieng. Hayupo pamoja nasi, ako kwa kazi ya Mungu nje.
God is good.
Yes. Tunaomba, tuamini na tuombe. Mungu, mimi si mwema kusimama mbele yako. Mimi ni mwenye dhambi. Tupa roho yako iniongoze. Nipe neno la kusema na watu wako. Kwa jina la Yesu nimeomba nikiamini. Najua masaa kama haya kuhubiri inakuwa shida. Wengine wataanza kuangalia saa yao. Wengine wataanza kufikiria saa hii ningekuwa pahali pengine, si humu ndani. Na nikiwatazama wote pamoja nami, naona kama sisi ni wenye watu mahitaji maalum. Tulivyo tumesimama hivi, naona kama sisi sote ni wale wenye mahitaji maalum. Hata venye unanitazama wewe uko na mahitaji zako. Venye watu wameketi, wakikaa wako na mahitaji maalum. Venye tunakula, tunakula tukiwa na mahitaji maalum. Mimi nimezoea kutembea. Nimezoea. Najua sasa hivi naambianga watu wenye wanalala, wachana na yeye, wacha alale, kwa sababu watu wako na mahitaji manini maalum. Shida watu wamebeba mengi katika akilini mwao. Shida ni mengi, wacha nikwambie. Vijana ambao hawajaoa bado, shida ni nini? Katika nyumba shida ni nini? Niliona mzee mmoja akisema, ukiona hata mwanaume mwenzako ameacha, usikimbilie. Shida ni nini? Ndio maana kuna wimbo inasemaga, nguvu nipa Muamshe. Mungu ambaye amemfanya amelala atamwamsha. Wacha alale. Kuna wakati ambapo itafika usiku itakuwa mchana kwako, utatembea ukidhani ni jua, kumbe ni usiku. Wacha alale. Wacha alale. Pengine amebembeleza mtoto usiku kucha. Hiyo chenye nasema wenye wako kwa ndoa, wenye wamezaa ndio wanaweza nielewa. Amebeba mtoto usiku kucha, hajapata usingizi. Akija hapa, ametoka kwa nyumba akisema naenda kulala mguuni pa Yesu. Naenda kulala. Naenda kulala. Naenda kulala. Naenda kulala. Mahali tumefika. Wacha nisome kitabu kingine kabla sijaingia kwa kitabu yenyewe, kwa topiki ambayo tunataka kujifundisha leo. Saa yangu ni saa 1 na dakika 20, usistuke. Hebu nisomee kitabu cha Kutoka, Exodus 22:16. Inaambia youth nini? Soma na microphone. Peana kwa Simon ama Masai.
Kutoka 22:10.
16, sijasema 10.
16 inasema mtu akimshawishi mwanamwali aliyeposwa na mume na kulala naye, lazima atatoa mahari kwa ajili yake ili awe mkewe.
Inasema Soma kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza.
Good news. Wanayuza ambao wako hapa. Ukijua kuna mbegu yako nje, enda uchukue. Enda fanya nini? Uchukue. Kwa sababu watu wako na mahitaji maalum. Umeacha yako ikisumbua ndani. So,
Kizungu. Exodus 22 verse 16. The Bible says, if a man seduces a virgin, seduces a virgin.
If a man, wajini wangapi wako hapa wasichana nione kwa mkono? Watu wangapi ambao hawajawahi chora chini, hawajawahi chuna matawi, hawajawahi sema excuse me? Nione kwa mkono. Watu wangapi? Read it. Read, read. Continue reading. I'm saying you check.
Inasema, the Bible says, if a man seduces a virgin who is not engaged, he must pay the bride price.
He must not may.
He must pay the bride price for her and marry her.
Oh. To be married. Lazima ukuwe bibi yake. Lakini kama mzazi amesema huyu mwanaume ni sura mbaya, simtaki, tabia yake ni mbaya, you have to pay. Na utamchukua.
Amen.
Tumeishi nyakati za mwisho. Bwana Yesu, usikubali mbegu yako imee nje. Msichana saa hii dunia imefika, wazazi kama sisi tumefika mwisho wa kona. Usikubali mtu aweke bomu kwa tumbo yako mapema. Kwa hizi confusing room tuko nayo hapa Kibera, utaweka mahitaji mengi kwa mzazi. Usikubali kuwe mama kabla hujakuwa mama. Usikubali. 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 Usikubali kuimba na bwana yako kwa kweli na wewe sio bwana. Usikubali mwana. Usikubali kutongozana na unasimama na bwana yako na si bwana yako na si bibi yako na si bibi yako na si bwana yako. Usikubali. Hata atasema sijui. Hiyo njia inatembelewa na watu wengi. Leo nataka turudi kwa topiki yetu ya leo. Hizo zilikuwa tu by the road. Nataka turudi topiki yetu ya leo tukiandika hata sasa Bwana ametufikisha hapa. Hiyo ndio topiki. Up to here God has brought us. Kwa neema yake. Kwa neema yake. Hebu turudi kwa kile fungu. First Samuel 7 verse 12.
Mwingine asome 2 Samuel 7 verse 18 to 21.
Inasema Samueli wa kwanza 7 mstari wake wa 12.
Inasema hivi.
Inasema, ndipo Samueli akatoa jiwe.
Ndipo Samueli alipoona shida zote ambazo Mungu amemsaidia kupitisha, akasema lazima nifanye ishara ambayo itanionyesha kumbe Bwana Mungu yupo. Yes, continue.
Ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana amenisaidia.
Akatoa jiwe Hata sasa Bwana, hiyo ndio kitu tunataka hata sasa
Bwana amenisaidia.
Acha tu. Hata sasa Bwana, angalia mahali upo, uko uongozini, uko mshiriki, na hata sasa hali hapa kwa neema ya Mungu bado umenung'unika na mtu hataki kuongeleshana na mko church moja. Hutaki. Daudi alipoona mahali ametoka na mahali amefika, amesema hii ameangalia. Wacha nikwambie, wewe unaweza fikiria eti people with disability. No. We are saying people with special need. Venye tulivyo hapa, sisi sote tuko na mahitaji manini maalum. Ukiangalia mtu sasa anafikiria, jamii, narudi kwa ile nyumba nilikotoka, narudi kwa ule mdomo. Akifikiria anasema tu Mungu ni pake Yesu. Hamjakunywa chai. Soma Samuel, 2 Samuel 7:18 verse 21.
Na inasema katika Samueli wa pili 7 18.
Inasema Hadi 21.
Andiko linasema, ndipo Daudi mfalme akaingia akaketi mbele za Bwana akasema, mimi ni nani, Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini hata
Mimi ni nani? Daudi alipoangalia maisha akatambua ufalme wake, akasema neno limoja tu, sasa mimi ni nani hata nyumba yangu ni nani? Wewe umepewa hela unashika kifua ati wewe ni hela. Daudi ni mfalme, akaangalia yeye ni nani. Wewe is just a choir director, unapiga kifua. Daudi ameangalia mfalme pamoja na nyumba yake, hajaona kama kitu, akajiuliza swali moja tu, kwani mimi ni nani Mungu? Mahali umenitoa mimi ni nani? Ati wewe ni mwanayuth umeona recording hiyo kitu inafanya unaweza vaa skati fupi, unaweza ongelesha wengine. Daudi ameangalia, hajatambua huo ufalme wake, akasema tu neno moja, Mungu, mimi ni nani? Continue reading.
nyumba yangu ni nini?
Nyumba yangu ni nini? Sasa wewe hii pikipiki umenunua, huwezi beba mtu, huwezi peana lift juu haweki fuel. Mungu amekubariki na gari, ukipata safari ya watu wawili unaitisha fuel, lakini ukienda peke yako utishi. Hiyo kitu inakutengeneza, atuleteni fuel. Lakini Daudi ameangalia akasema, kwani mimi ni nani Mungu? Akasema mimi ni nani? Mungu amekubariki na kazi ya 30,000 per month, unalinga 100,000. Lakini Daudi ameangalia ufalme wake akasema, mimi ni nani? Mimi ni nani? Daudi ameangalia akaona haya yote ni bure, haya yote ni bure. Continue reading it.
Inaendelea inasema, hata umenileta hata hapa. 19. Tena jambo hili lilikuwa dogo machoni pako, e Bwana Mungu, hata umeleta hatari ya nyumba yangu mimi.
Acha tu hapo. 2 Samuel 9 verse 1. Kuna jambo likuu inasema
Inasema katika Samueli wa pili 9:1, kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli Nipate kumtendea mema kwa ajili ya
Kisha Daudi akasema, je, Nataka kuambia kitu kimoja. Mungu haangalii masomo akitaka kufanya kazi na watu wake. Mungu haangalii pesa akitaka kunena na watu wake. Mungu haangalii urefu akitaka angalia Mefiboshethi. Mungu anataka kuokoa nyumba ya Saulo. Angalia huyu ni nani? Wewe unaweza mdharau, huyu ni kilema, huyu hana hata mguu. Lakini Daudi mfalme, hebu jaribu venye ulivyo hivi hata kukaribia rais, hata gavana peke yake, uone venye utatupwa mbali. Daudi, Mungu haangalii sura. Let me tell you. Mungu haangalii color. Let me tell you. Amefanya kitu kikuu kupitia kwa Mefiboshethi. Hajaangalia hana mguu. Ndio nakuambia kazi ya Mungu tulivyo wote hapa tuko na mahitaji maalum. Hadi sasa Mungu ametuleta hapa. Continue reading it.
Mstari wa 2. Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba.
Enda kwa verse 3.
Mstari wa 3. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli?
Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa? Amefikiria agano mahali ambapo alikuwa na Saulo, ameona hiyo picha, akarudi kuuliza, hakunaye hata yeyote ambaye amebaki katika nyumba ya Saulo? Sauli ambaye alikuwa mfalme wangu, kunaye yeyote? Mungu akikufanyia mema usiitishe malipo. Mungu akifanyia mema, wewe pia nenda ufanye mema. Mungu akikufanyia mazuri, wewe pia nenda ufanye mazuri. Continue reading it. That's number.
Inaendelea inasema, nipate kumtendea mema ya Mungu.
Mungu akikupandia, akikutendea mema, wewe pia fanya mema. Alifanyia Daudi mema, akakuwa rais. Akasema ya kuwa, is there anybody in Saul's house? Are you right to him? Nifanyie mema. Hebu nenda ufanye mema. Chukua hata mayatima moja, enda hata kwa nyumba ya mama yake. Hii, enda ulipie huyu mtoto. Usikule peke yake. Unaona hizi mali, hizi pesa hatuendi nayo mahali. Let me tell you. Daudi amefikiria mahali Mungu amemleta hadi sasa, akatenda mema. Continue reading it.
Inaendelea inasema, Siba akamwambia mfalme,
Siba akamwambia mfalme,
Yonathani anaye mwana hata sasa.
yeye venye alivyokuwa anamuona Mefiboshethi, anamuona kama kilema. Ndio nakwambia sio watu walemavu, hatusemangi hivyo. Yeye alikuwa anamuona kama ule hawezi hata tembea, lakini machoni pa Mungu yeye alikuwa mtu wa maana. Mefiboshethi alikuwa mtu wa maana. Nimekuambia kama mtu analala, wachana na yeye. Watu wanapitia mengi. Nakwambia watu wanapitia mengi. Watu wanapitia mengi. Wacha nikwambie, niliona mahali wamegawa kitanda. Wamegawa. Let me tell you. Maneno imejaa kwa kitanda. Kwenda kulala ni unaulizwa school fee. Hapo ni sasa utalipa rent. Hapo ni sasa utauliza kitambo ujibu hayo maswali yote. Akili imepotea. Saa 10 imefika, unarauka unaenda kazi. Let me tell you. Let me tell you. Continue reading it. Continue.
Inaendelea inasema, nitarudia. Siba akamwambia mfalme,
Siba akamwambia mfalme,
Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. 4.
4.
Mfalme akamwambia,
Ruka mstari wake wa 8.
Mstari wa 8, akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini
Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini
hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? 9. Ndipo mfalme akamwita Siba.
Wacha nieleze kitu kidogo hapo. Mefiboshethi yeye mwenyewe alipojiangalia akajilinganisha na mbwa. Ukitaka Mungu akuinue juu, wacha kuenda wewe mwenyewe. Let God, give God chance. Let him tell you. Mungu Mungu anaweza kupea na anaweza kunyima. Unaweza ringa na hiyo kazi, kesho uamuke uambiwe kazi imeisha. Wangapi wako kwa ndoa? Wewe mtoto huyo unampiga kana kwamba ni nyoka. Wangapi wako kwa ndoa kwa muda mrefu hawajawahi barikiwa na mtoto? Wewe unatusi wako macho kubwa kama baba yako, kichwa kubwa kama baba yako, afula kama. Hey. Kuna mtu anahitaji hata mwenye anaweza mwambia tu mom, hata mwenye anaweza shika tu hata mkono. Let me tell you, when pastor or preacher yeyote anasema beba mkono juu, siku itakuja hata hiyo mkono utatamani kubeba haitabebeka. Saa hii umekataa. Wacha niende kwa kitabu. Nimeshasoma Old Testament. Wacha nimalizie na kitabu ya New Testament. Hapo ndipo tutapata kuomba. Unajua kuna siku moja na nilikwambia last time, mahitaji ikiwa mengi kwa nyumba, bibi yako anaweza kuona kama wewe ukirudi kwa nyumba, anaweza kuuliza ndio mnarudi, lakini uko alone. Ndio maana nawaambia tuko na mahitaji, ndio mnarudi, lakini uko alone. Mahitaji, sisi ni wenye mahitaji maalum. Hadi sasa Mungu ametufanyia mema. Hadi sasa. Nenda kwa kitabu ya John 5 verse 3. Nataka nimebakisha dakika miwili tatu hivi ndio tupate ni nini nasema tufanye. Hebu soma John. Nimesema John. Nimesema John 5. 5 verse 3.
Inasema Yohana Mtakatifu 5:3.
Inasema
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza kwa mabano, wakingoja maji yachemke.
vipofu, viwete, yes, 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 yes,
4. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatimua maji.
yes, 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 yes.
Basi yeye aliyeingia wa kwanza.
Wacha nikwambie kitu kimoja. Ukiwa mgonjwa unaweza gonjeka kumbe mko peke yako. Mwenye anakuangalia anachoka mpaka anasema amebaki na Mungu wake. Huyo amekuwa mgonjwa for 30 what years? 38 good years. Wenye walikuwa naye wakamwacha. Akasema hii haiponi. Anangoja maji pia ikuwe ready, lakini kuna wenye wako na uwezo wanamtangulia. Lakini kumbe huyu kuna siku inafika mahitaji yake hadi sasa, hadi sasa Mungu ametufanyia mema. Angalia mahali Mungu amekutoa hadi sasa ulipo. Unaweza sema nini? Bado unaweza kuwa na chuki na mwenzako kanisani? Bado unaweza fikiria uongozi uliopita? Bado unaweza fikiria uongozi uliokuja? Bado unaweza fikiria huyo alinikana? Sijui kama unatafakari hadi sasa, sidhani kama bado unaweza fikiria, sidhani. Mahali ambapo inafaa ikusumbue. Je, naingia mbinguni ama siingii? Ni nini inakuzuia mimi kuingia mbinguni? Ni nini? Ni nini? Mwingine bado urembo inamsumbua, apake mafuta, atoke black akuje white, aende white, aende brown, bado inamsumbua. But let me tell you, for those who are bleaching their body, let me tell you one thing. Unajua kuna matimes hata ukibadilika anakataa, anasema hii si color yangu. You are forcing me. You are forcing me. Hebu angalia mahali umetoka hadi sasa. Let me tell you, Daudi alipotafakari mahali ametoka hadi mahali aliko, akafanya jambo. Alifanya jambo. Wewe bado unaweza fikiria eti fulani yako kuuongozini, sitembei, tembea na Yesu mwenzangu.
Tuangalie mbele. Continue reading.
Nitarudia.
Ndio saa 7 ifike.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji.
Kwa maana
Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
Yes. Yes. Yes.
5. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Yes. Yes. Yes.
6. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Yes. Yes. Alimwambia, unajua huyu amekuwa mgonjwa kwa 38. Hata wenye walikuwa na yeye walichoka kukuwa na yeye, wakamwacha, wakaanza kutoroka. Chenye walikuwa wanangoja kusikia amekufa, wamwendee mwili. Hiyo tu ndio ilikuwa imebaki, hiyo tu ndio ilikuwa imebaki, waendee mwili. Wamehesabu miaka 10 imepita, ya 20 imeenda, ya 30 imepita, imefika hadi wa 8. Haoni, haoni. Lakini Yesu alipofika, alipomtazama, akamuuliza swali rahisi sana. Akauliza nini, brother yangu?
Alimwambia, wataka kuwa mzima?
Alimwambia, wataka kuwa mzima, watu wa Mungu?
7.
Wataka kuwa mzima? Na kama unataka kuwa mzima, kwa nini bado tunayatafakari yaliyopita mabaya? Kwa nini tusiyatafakari ya mazuri? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Inasema nini?
7.
7.
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji ya.
Akamjibu. Unajua mgonjwa alipoona Yesu akaanza kuimba, kaa nami. Alibaki pekee alipoona wana wa Mungu wakimuongelesha, akamwambia, akaanza tu kuimba huo wimbo, mimi peke yangu kaa nami. Nikijaribu kuingia, kuna wenye wako na nguvu wanatangulia. Kuna wenye hata mtoto unatafuta naye nafasi ya shule, wewe unaambiwa tu hakuna nafasi. Kuna wengine wanajaribu kutangulia. Hata msichana anaona tu rika zake wanawekwa wanaenda, anajiuliza kwani ni nini? Kwani ni nini? Mbona hawa wanatangulia mimi? Hata kwa wanaume, wasichana wanawatembelea hata marelatives zao nyumbani, akishtuka kumuoa anapata mwingine ametangulia. Anapata mwingine amefanya nini? Amemtangulia. So, lakini there is a time haujachelewa. Yesu yupo. Let me tell you.
Amen.
Yesu yupo, haujachelewa. Yesu akasema nini? Continue.
7.
7.
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Bwana. Ila. Acha tu. Mtu mwingine afanya nini?
Hushuka mbele yangu.
Hata kazini kuna wenye wanatangulia na ongo kuchukuliwa. Wewe una pepa zako ziko sawa, lakini kuna wenye tangulia na ongo, lakini Yesu hachukui ongo. Yeye anakuja, nafasi yako ipo.
Amen.
Ipo. Ipo. Wakati wako upo. Yesu atakutembelea, atakuuliza swali. Usiende kuandika composition, usiende kwa maelezo mengi. Eti mimi kwetu kuna mchawi mwingine labda yeye anajaribu kuniroga. Yesu hataki composition like that. Eti mimi kuna labda mwingine amenikanyagia mahali, nikijaribu mlango haifunguki. Yesu hataki, anataka tu, je, unataka kupona? Hiyo tu. La au sio? Hiyo tu ndio Yesu anataka.
Kwa hiyo kitabu enda 8 verse 3.
Mstari wa 8. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Nimesema enda 8 verse 3. Hiyo kitabu ya John 8 verse 3.
Inasema
Nataka kuambia nyinyi, sisi sote ni wale wenye mahitaji maalum. Soma hiyo ndio wajue.
katika Yohana Mtakatifu 8:3 inasema, waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa.
Inasema nataka hiyo ili ufungo mumezoea. Unajua kuzoea kitu, unaweza zoea mpaka ukose kujua maana yake. Unajua hata kwa masomo, kwa hii Seventh Day yetu, kuna wengine wamesoma mpaka wametoka kwa njia. Wamechambua ile watu mpaka wamefanya nini? Wametoka kwa njia. Badala aingie kwa njia, amechambua mpaka inaenda na kuchambua, yeye anachambua. Imemtoa wapi? Njiani. So anadhani ako kwa njia anaenda mbinguni, kumbe ni kipofu. Soma.
Inasema katika Yohana Mtakatifu 8:3, waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi.
Inasema nataka ujue hiyo fungu ya kwamba watu ambao wako katika dhambi inafaa wakuwe ngapi? Wawili. Lakini wameshika ngapi?
Moja.
Mmoja tu. Kwani alikuwa anajifanyia yeye mwenyewe? Read it.
Inasema 3, waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati.
Inasema yeah. Yes.
4, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
4. Wakamwambia Mwalimu.
5, basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii.
5. Ujue ya kuwa ameanza kufikiria sasa Yesu anataka kuamua namna gani? Uamuzi wangu utakuwa namna gani? Ni kama ile ya Mose ama ni Yesu atanifanya namna gani? Ako mkononi mwa Yesu. Ndio maana wimbo inatuambianga kaa nami
Siku sana usiniache gizani Bwana.
Mara ameona giza, ako mguuni pa Yesu. Yesu amesimama na yeye venye tumesimama na huyu mtoto hivi. Ameletwa na umati wa watu. Na cha ajabu wako na Yesu. Leo tumempata, leo tumemkuta. Lazima tuone Yesu atasema nini. Amekuwa na Yesu.
Inasema
Inasema
kwa namna hii, nawe wasemaje? 6, Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki.
6. Nataka wanalaini hapo. Walimleta kwa sababu walikuwa wanataka kujaribu Yesu Kristo. Walikuwa wanajua ingawa alikuwa mtu ambaye hiyo ndio kazi yake, lakini hiyo siku walimleta kujaribu Yesu. Waone Yesu bado anafuatilia sheria za Mose ama ameziacha. Hiyo ndio kitu ilikuwa inawasumbua akilini mwao. Hiyo ndio hiyo kitu ambacho kilikuwa kinawasumbua zaidi. Soma.
Inasema, nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki.
Inasema wakimjaribu
Lakini Yesu akainama, akaandika kwa kidole chake.
Akainama na kuambia ujue, nikitaka kuambia sisi wote ni wenye mahitaji maalum. Hebu soma hiyo fungu. Wenye walikuwa wamemleta, walikuwa wanadhani hawako katika hiyo darasa. Kumbe sisi sote wenye tuliko hivi mahitaji maalum.
Nasema,
Yesu alipokuwa ameinama akaanza kuandika.
lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake
Akainama akaandika kwa kidole chake.
katika nchi. 7. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia,
Yesu akamwimbia wimbo moja. Mlango imba.
Mlango uko wema, mlango wazi, Yesu ameufungua, na hakuna kufunga. Mlango wazi ajabu, uliachwa wazi kwangu,
Angalia huu mlango.
kwangu,
Yesu bado ameacha wazi ili tupate neema.
kwangu, wazi, wazi kwangu.
Maliza hapo chini, akimaliza anasema nini?
Nitarudia. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe.
Akawaambia,
8. Akainama tena
Akainama mara ya pili, akaandika tena.
akaandika kwa kidole chake katika nchi. Na 9. Nao waliposikia
Waliposikia,
washtakiwa na dhamiri zao.
Ona, let me tell you, sisi sote hakuna mtu msafi. Yesu amesema tu kitu kimoja, asiye na dhambi yoyote atangulie kumrushia mawe. Mtu akijiangalia hivi anaona kumbe alishaandikia Mary barua. Mary, you are so beautiful. Ameanza kutembea. Mwingine amejiangalia akaona kumbe Mary alisha kuona na mrembo mwingine pale kwa kinywaji, akaanza kujiondoa, akasema sikai hapa. Mwingine kuangalia akaona venye kumbe yeye ndiye alizaa kusi Mary, malaya huyu. Mwingine pia kuangalia akasema hapa sikai, ni kubaya. Mimi nilisaomba Mary na Mary akakataa, atanisema. Let me tell you, alibaki na Yesu watu wangapi?
Wawili.
Yesu akauliza, wapi wenye walikuleta hapa? Wako wapi?
Inasema
Acha tu, wewe ndio unajua kusema. Oh, msichana fulani ameshika mimba. Wako ametoa wangapi? Ndio amefika university. Ametoa ngapi? Ambaye hajazaa. Ametoa ngapi? Unajua kuhesabu ya wengine. Unajua vizuri sana. Unajua vizuri sana. Lakini kanisani saa imeisha. Lakini kwa usherehe unakaa kwa mtu mpaka unamzuia kukula. Mpaka mtoto ndiye anakuja, baba amesharudi, anakuita. Unakaa hadi unaitwa. Lakini kwa Mungu amehubiri zaidi. Amehubiri zaidi kwa Mungu. Za dunia unatolewa tu kama damu imeshikana na blada. Unatolewa tu kwa nguvu. Lakini kwa Mungu amekaa sana. Unaangalia time. Umeanza kukumbuka. Nilipika chai lakini baba fulani ataingia mapema na kumalizia mimi hiyo chai. Hiyo ndio kitu inakusumbua. Hiyo ndio kitu. Yaani tulitengana mahali na naona muda unaenda na atamaliza saa ngapi? Simu inanisumbua, chatting inanisumbua. Hiyo ndio dunia tulivyo sasa. Mimi nimebaki na vitabu mbili. Let me tell you one thing. When God has done for you right thing. Watu wakauliza, enda kwa kitabu cha John. John 9 verse 1. Nataka nisome hii alafu nimalizie na kitabu kingine na kuomba.
katika Yohana 9:1
Soma hiyo ndivyo hata kama ni refu, ukichoka mlango.
Kwa wema.
Soma John 9 verse 1 inasema nini?
Inasema hivi, hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Alimwona mtu. Nataka usikie hiyo verse moja hadi kwa mwingine.
Nitarudia.
Alipokuwa ameona yule ambaye alizaliwa akiwa haoni.
Nitairudia. Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. 2. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi?
Rabi amesimama, wakauliza mwalimu, Rabi, continue.
Ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake?
Unajua kama maisha yako, nataka unisikize, kama maisha yako hakuna kitu baya kama umaskini. Let me tell you, people watakudharau hata kama umaskini upo. Hakuna kitu baya kama umaskini. Hata kama umesoma, usomaji wako hauonekani. Hakuna kitu baya. Hata kitu kikitendeka bomani mwenu inachukua muda watu kuketi. Inachukua muda. Inachukua muda. Hakuna kitu kibaya kama dhiki maishani ya mtu. Huyu alikuwa na shida ambayo watu walikuwa wanajua, lakini God want to do something good to him. Continue. Inasema nini?
Inasema katika mstari wa 2, wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu?
Rabi.
3. Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake.
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi. Wacha nikuelezee kitu kimoja kidogo. Unajua, unaweza kuwa na shida after shida, day by day uko na shida, mpaka hiyo imekuwa historia ya watu, wanarudia rudia, watu wanamuona kama mtu ambaye hajiwezi, mpaka wakasema hii shida imekuwa ya dhambi ya babu zao, hii ilikuwa ya baba yao, hii ilikuwa ya mzazi. La sivyo, amekuwa kwa shida, hata kukula kwake ilikuwa shida, hata kazi afanye, hakuna chochote alikuwa anafanya. Watu walikuwa wanamuona kama takataka kijijini, wakasema huyu tangu kuzaliwa kwake ni kipofu. Mpaka imekuja kumbe wafuasi wa Yesu hawana roho jameni. Wanamwambia Yesu, huyo alizaliwa kwa sababu dhambi za baba zao, za mababu zao, ama ni yake nini? Rabi, kwa nini hivi? Continue reading it.
Biblia inasema Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Yesu akajibu, huyo hakutenda dhambi. Zinakuja ili utukufu wa Bwana ionekane kwako.
Udhihirishwe.
Unaweza tesheka kutafuta kazi ili utukufu ya Bwana, watu waongee ili utukufu ya Bwana ionekane.
Amen.
Unaweza kuwa muda na muda mema haitokea kwako ili utukufu ya Bwana ionekane kwako. Let me tell you, Mungu haifanyangi miujiza zake mahali kuna kitu. Afanye. Anafanya mahali hakuna kitu. Read it. We are about to finish.
Mstari wa 4, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Yeah.
5, muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. 6, alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini.
Wacha nikuelezee, aliposema hayo kumaliza, aliweka mate chini. Kumaanisha nini? Anataka kuanza uponyaji, anataka kumponya. Na watu walianza kuuliza, hata kama hujamalizia utajimalizia peke yako. Unajua Mungu akikubariki watu watauliza, ametoa hii wapi? Hakuwaonekana. Ametoa hii wapi? Mungu akianza kukutupia wewe ni baraka zake, watu watanong'onezana, watu wataanza kusema mabaya kwako, huyo ameingia pahali pengine. Mungu ameanza kazi yake kwako. Watu watajiuliza, kwa nini yeye? Kwa nini yeye? Kwa nini yeye? Watu watajiuliza mengi sana. Ndio maana walikuwa wanajiuliza, na kwa nini Daudi alisema lazima niweke ishara kati yangu na Bwana? Kwa sababu hadi sasa mahali alinitoa ni mbali, ni mbali.
Alipokuwa ameona, aliona. Ndio maana nikimaliza na kifungu kimoja, ndio maana watu tu ndio Mungu hutumia kueneza injili yake. If you want to know, go to the book of Second Kings. Umeenda kwa the book of Second Kings. Read 7 verse 3 and 4. Second King. Second King. Second King. Watu ambao watu wameacha kijijini, ambao hawajiwezi, ndio watu ambao watu wanafanya nao kazi. Soma Second King. Nimesema 7 verse 3.
Inasema Wafalme ni wa Pili 7:3.
Inasema
Andiko linasema, basi walikuweko watu wanne wenye ukoma kwenye lango la mji, wakasemezana.
Basi Kumbuka vita ilizakuwa imelemea wana wa Israeli, wakakuwa na uoga, hata kutoka nje hawakuwa wanaweza kutoka, hata kubai chakula, njaa ilikuwa imezidi. Lakini wenye wanataka kuleta vibaraka za Mwenyezi Mungu ni wenye watu wanaona kama viatu, wenye watu wanakanyaga tu ndio wanataka kuleta vibaraka. Mungu anatumia watu ambao wewe unaona kama vilema na si vilema. Sio vilema, tunaita wako na mahitaji. Walikuwa na mahitaji. Nicodemus alikuwa na mahitaji ya kujua jinsi ambavyo anaweza rithi ufalme wa Mungu. Alipokuwa ameuliza Yesu, Yesu aligusa mahali ambapo kumbe pale alikuwa na mahitaji. Continue reading it.
Nitasoma kwa marudio. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma kwenye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata
Mbona tunakaa hapa? Ndio maana utasoma hadi 4 alafu utaruka uende 9 na 10. Ndio maana nakwambia Mungu akifanyia wewe mema, wewe pia nenda ufanyie mwenzako mema. Unajua kuna wengine hapa waongelezani hata na mandugu kwa mandugu na anakuja kanisani. Kuna wengine anasema yeye ni kiongozi mahali ya fulani na bado haongelezani kwa mwenzake hapa kanisani. Eti huyu alikuwa uongozini uliopita. Lakini huyu ameona ametendewa mema. Wacha hata sisi tuko.
Inasema mstari wake wa 4, tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Inasema Nataka ujue ni wale watu ambao mnaona kama inakaa kama wale ambao watu walikuwa wanamuona kama takataka, ndio sasa wanataka kuleta chakula kwa Israeli nzima. Watu ambao hawana sura, hawana afya, ndio watu ambao sasa wanataka kuleta furaha Israeli. Continue.
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
Tutaishi, wakituua tutakufa tu.
5.
Hakuna haja tukae hapa tukishinda na njaa.
5. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko,
Wakaona tukikaa hapa bado tutakufa, na tukienda heri watuue tu, lakini tulete ukombozi kwa Israeli. Hiyo ndio kitu ilikuwa inawasumbua. Hatuwezi kaa hapa na njaa, hata ingawa hao majeshi ni makali namna gani, lazima tufike. Continue.
5. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko.
Enda 9 na usome hadi 10.
9. Ndipo wakaambiana,
Ndipo wakaambiana,
mambo hayo tuyafanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi
Leo ni siku ya habari njema. Wameona kitu chema ambacho hakitawahi kuwa. Inaweza kuwaje bei ya chakula irudi chini namna hiyo? Inaweza kuwaje chakula vyote kingi hivi tunaweza pata hapa? Inaweza kuwaje? Na itakuwa kibaya kama tujarudi tuambie wenzetu. Ukipata kitu njema uitane.
Wamekumbuka wenzao, hawakuenda tu, wamekumbuka. Tukiwa hivi, God will punish us. Continue. Hadi 10.
Acha nirudie. 9. Ndipo wakaambiana, mambo hayo tuyafanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza tukingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata.
Leo
Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme.
Twende tukawaambie watu, kwa sababu nini? Wamepata kitu njema, my friend.
Mstari wa 10.
My friend, watu ambao walikuwa wanaonekana kama takataka ndio watu walileta kitu nzuri kwa Israeli. Ndio watu walileta kitu nzuri kwa Israeli. Si wewe unaweza dharau mtoto wako ati huyu hapiti mtihani, na unapenda mwingine ambaye anapitanga mtihani, kumbe huyu ndiye ataleta mibaraka kwa nyumba. Wewe haujui, usibague. Hujui, wewe hujui. Nilisaona kwetu watu wa polygamous, mtu anaoa wawili watatu, anapenda ule mwisho ndiye anasomesha, anasomesha na hao hawapati mahali aliwacha ndio imeenda juu. Si wewe unaweza ona ya kwamba haujiweshi maishani mwako, lakini Mefiboshethi alijirudi chini, lakini Mungu alimweka juu. Usione
Mstari wa 10.
wakumalizia hapo.
Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yeyote huko.
Wakaenda. Wacha tu. Achia tu hapo. Achia tu hapo. Let me tell you, washiriki wenzangu, wakati umeisha. Wakati umefanya nini? Wakati umeisha. Wakati umeisha. Kama wewe bado, let me tell you, nikimalizia, unajua unaweza pata huyu anafika hapa anasalimia huyu, asalimii huyu, anapitana na wako chachi moja, imagine. Wako chachi moja. Akifika mahali unaona anaruka huyu anasalimia ya mbele na bado anaimba mlango huu. Amen. Uko hapo unaimba wimbo kama huo na unaweza ita bwana wako eti huyu mtu, huyu mtu, huyu mtu, na unaimba wimbo kama huo. Sijui. Let me tell you, katika nyumba imejaa mambo. Watu tukizanana hapa tukivaa mavazi mazuri hivi, usione roho pia ni mazuri hivyo. Imejaa. Unaweza pata umezunguka na mtoto anasimama na wewe ana kwa ana, anamwambia mama, siendi mahali unanituma, siendi, na nimesema siendi. Yaani tumbo inakuchoma mpaka unajiuliza, Mungu, huyu kwa nini ulinipea? Nilitoa huyu wapi? Kwa nini nilikubeba tumboni? My friend, unaweza kaa hapa, mtu ambaye ulilipa mahali karibu 10 anaweza kujibu jibu moja mpaka ujiulize, huyu ndiye alikuwa ananiandikia I love you, I can't sleep before I see you. Vitu vinaisha, raha inaisha, urembo uisha, upendo uisha, lakini kwa Yesu haishangi. Haishangi. Mnaweza pendana mpaka mzazi akikuuliza kitu unaweza kujibu kama mtu ambaye amevuta bangi na hujavuta. Upendo ya msichana na mvulana ikiingiana, hata ile ula anaona kana kwamba ni mlango, anaweza pitia. Anaweza pitia. Let me tell you. Unaweza somesha mtoto wako aki ukuli sukari unapenda tu Mpaka wewe unajiuliza, yangu imekuwaje? Naenda kanisani kila wakati naomba Mungu, ni nini mbaya? Ni nini mbaya? Ndio maana nawaambia sisi wote tuko wenye mahitaji maalum. Hakuna mtu ako sawa, hakuna mtu ako kamilifu, hakuna mtu yeyote ambaye ana. Usione wewe ni wa maana sana. Ukiona kama mtu anabebana na magunia hapa kwa barabara, akirokota vitu akikula chini, usione wewe ni wa maana. Ni neema tu ya Mwenyezi Mungu uko nayo. Ni neema tu. Usione wewe uko na uwezo, umesomesha watoto wako 10, 7, 8, 9, ati mtu ako na wawili tu imemshinda kusomesha, wewe unapiga kifua ati umeshinda kusomesha mtoto mmoja tu. Hapana, ni neema tu. Hadi hapa Daudi alipoona akasema, hadi sasa mimi ni nani na nyumbani yangu ni nini? Mungu, nyumba yangu ni nini? Najiuliza swali moja, kwa nini hatuwezi kuwa pamoja? Nataka tumalize na song 133. Unajua tukiimba hiyo song, kabla tuimbe na chorus itatuongoza kwa sauti kubwa sana. Hebu tusome kitabu cha John. Yesu amesema nini? John 17. Yesu ameombea wanafunzi wake akilia. Hiyo ombi usione tu. Hebu anza verse 1, then uruke 24 to 25. Yesu amesema nini? John kitabu kifungua tu hivi umeshafika tu.
Yohana 17:1. Maneno haya aliyasema Yesu.
Yesu sasa anaona muda wake umefika, lakini anataka kuacha duniani ambapo kuna miba mwingi, ambapo kuna wachawi, ambapo upo usherati, ambapo upo unywaji, ambapo imejaa mateso. Lakini kwa sababu hawezi tuacha hivyo, akafanya nini? Continue.
Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni,
Akaelekea, ameangalia baba yake akisema nini?
akasema, Baba, saa imekwisha
Akasema, Baba, saa imekwisha kufika.
kufika, mtukuze mwanao, ili mwanao wako naye akutukuze wewe. Mstari wa pili, kama vile 24 inasema,
24, 24. Inasema imepotea.
Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo,
Baba hao Baba hao ulionipa, I want them to be together with me,
wapate na kuutazama utukufu wangu
wapate kutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda.
ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu. 25. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma.
Baba,
Inaendelea inasema 26, nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulionipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao.
Tena Acha tu lile pendo ulilonipenda nalo lile ndani la hao watu. Baba, saa imekwisha fika, mimi naja, lakini nikiona wadada, nikiona hawa wa vijana, nikiona hawa wa baba wako katika dunia ambayo shetani ndiye anatawala. Shetani anatawala kila jambo. Shetani ameshika nyumba ya kila mtu. Ndio maana tukiwa hapa tunaona ule kama mwingine. Ndio maana tukiwa hapa tunaona mwenzetu kama mwenzie, hatuoni kama sisi sote tuko kitu kimoja. Ndio maana ilichukua Yesu nafasi kuu kutuombea ili tuwe nini? Tuwe kitu kimoja ambacho kimetushinda sisi, kimetushinda. Yesu alipoona hivyo akasema, chenye itafanya hawa wawe kitu kimoja, lazima niwaombee. Lazima niwaombee.
Lazima niwaombee, lazima niwaombee. Nikimalizia story nyingine, kuna msichana mmoja bwana yake alikuwa anamshinda kumwambia yeye, Anyango, stay with your husband. Ukishaolekwa umefanya nini? Kaa juu venye mlipatana sijui. Unajua kwa nini siku hizi upendo imeenda, upendo haipendeki? Watu wanachoka, wako na mahitaji maalum, kwa sababu unapata mwingine alifuata tu pocket ya mtu. Hiyo ndio maana tuko na mahitaji mengi. Unapata msichana chenye ilifanya akaolekwa, alipata tu amejikuta ako pregnant, si eti alimpenda, pregnant. Unapata mwingine wamepatana mahali mwingine, ameambiwa tu neno moja na amesema I love you. Ndio maana wakifika kwa nyumba upendo unaisha. Unapata mwingine walioana juu ya nini? Mama yake alimwambia we enda, nimesakula mali ya huyo jamaa, we enda, we enda, unafusiwa kuenda na utaenda. Utaenda. Ni hivyo hivyo tu. Utapata mwingine ameenda juu ya nini? Pia pressure ndio imempeleka. Nani ameshaolekwa, mimi pia naoa. Nani ameolekwa, mimi pia naolekwa. Hiyo tu. Ndio maana inafika wakati mtu anamuona mwenzake kama huyu mtu, kwa sababu hawakuwa kitu kimoja, hawakuwa wamependana. Chenye ilimpeleka ni kitu kingine. Ndio maana Daudi alipoona alisema hadi sasa Mungu umenifanyia mema. Brother Dan, wimbo inasemaje? Psalm 133 inasema nini? Nataka tu kuomba na wenye wamekubali kuomba. Psalm 133 inasema nini?
Popote na Yesu naweza kwenda. Oh, 133 133.
Nataka wimbo huo wimbo kana kwamba umezaliwa upya leo. Unajua batizo ya kitambo, watu wakitoka kwa maji, unaona kweli hao wametoka kwa maji. Hautapata mtu wala anaenda kutafuta gazeti ya kuweka kwa kichwa. Hautapata mtu tena bado anabeba trosa. Batizo ya kitambo. Hautapata mtu bado wananong'onezana, anachukua nafasi yake kuongea juu ya mwenzake. Hautapata. Walikuwa wanaimba. Continue. Tunataka kuimba huo wimbo.
Popote na Yesu nina furaha. Popote, popote, oh sing. Popote na Yesu nina furaha.
Nataka tu wenye wanataka kuomba pamoja nao ndio watusimame tuombe pamoja. Nakwambia mahali tumefika ni mahali pa mwisho, ni wakati wa mwisho. Let me tell you one thing.
Yesu naweza
Tukiimba stanza tu kidogo.
popote.
Unajua tukiimba stanza tu kidogo tu. In 4 years back, wangapi walinisaidia kuona Citizen? Unaona hii mambo ya wives. Uliona ule mama venye alinyoa mpaka hiyo kitu ilileta mpaka vidudu, aliona ya kwamba hawezi kuwa na hizo vitu. Lakini sisi tukisema our wives and ladies wanaona kana kwamba hatutaki. Tunataka ni urembo, hatukatai. Lakini tunakupenda maisha yako. Hebu niambie, hii part of the body kuna mahali haifai kuoshwa? Na mbona hii kichwa kama ioni maji miezi 3, are you human being? Wangapi wakishaweka pisi wanawashanga kichwa? Ndio maana kuna siku mwingine sasa yangu tukiwa watoto na tulikuwa tunasema, aliniambia hebu kubomoa nywele, tunasema aje kwa Kiswahili sanifu? Kubomoa haikuwa kitu kubomoa, kubomoa ni nyumba. Kiswahili sanifu inasema nini? Ha? Kusuka nywele.
Sio kushuka. Huyo ameshashuka. Anabomoa. Kiswahili gani tunatumia sanifu? Si fumua. Fumua. Oh, kufumua. Hiyo ndio. Kubomoa ni nyumba ndio tunabomoa. Kufumua. So aliweka nifumue. So kwenda kumfumua napata dandruff. Yaani ndio maana some of ladies wameshika tu hiyo kitu ina, yaani uchafu mwingi, na unajua kuna shimo. Alafu ukifanya utafiti vizuri, enda ufanye. Hata hapa ma restaurants nini, mahoteli, wenye wanapiga wana kelele zaidi, hautapata amekosa peace kwa nywele. Hautapata. Utanijua, utanijua. Utamwona ako na peace. Hiyo kitu amebeba takataka kwa muda. Ina affect. That thing is killing you slowly by slowly. Na you don't know. Wewe ujiulize tu ati hii kichwa uoshi. Ndio maana saa zingine unapata mama kuna makelele mengi, tuna understand tu, tunajua mahali makelele saa zingine inatokea kwa uchafu. We are understanding why you are talking so much. Tunakuunderstand. Tunakuunderstand. Let me tell you, wakati ambapo mwingine hakuwa my friend before mama akianza kuweka weaves nywele mingi, walai character itachange kwa hiyo. I'm telling you, you will see. You like it or you don't. Ah? Unaacha naenda kwetu na hii kichwa ikiwa hivi. Ulizaliwa ikiwa aje? Ulizaliwa ikiwa aje? Ati mimi siendi kwa matanga na hii nywele ikiwa hivi. Mimi nasema enda unyoe kama uendi nayo ikiwa hivi. Siendi nayo. Hata wewe ukizaa mtoto akatoa akamaliza siku moja, unasahau mwenye amesokwa nywele. Imba stanza tu na stanza ya mwisho yote, tuende tumalize tu maombi. Let me tell you one thing. Tunataka kuwa mrembo zaidi. Lakini kwetu nilikuwa na hao wasichana ama wamama ambao walikuwa wanableach. Sasa hivi sitaki hata kumuona, mpesa iliisha amerudi. Nani ngozi yake imekaa kama ya nani? Kuna zingine nataka kukua mweupe, kuna mahali zingine ni black. Alafu to make it worse, these joints, lengo hizi. Unaona hata upake mafuta namna gani? Hapa inakataa, yani wewe uko na sura karibu tatu kwa mwili mmoja. Uso inakudanganya wewe bado ni mdogo, hapa inakataa, huyu amekomaa, huyu amemzee. Unajua vitu kama hizo. So even white men say black is what? Oma imba wimbo tu. Imba wimbo ile 133 sasa tu.
Akiwapo Yesu si peke yangu, popote popote basi.
Simameni, tunataka kuomba.
Akiwapo Yesu si peke yangu, na nijapo tu akali wangu, ajaponiongoza njia mbaya, niwapo na Yesu nashughulika popote popote, sina mashaka popote na Yesu naweza kwenda.
Wanao wanataka kukua popote na Yesu, naomba Nyanchola au yeyote aende nasi na wapiga hatua. Shule inakaribia kufunguliwa, lakini bila Yesu hatuwezi pata hata school fee.
Akiwapo Yesu naweza lala, naweza pumzika hata kiama, kisha nitakwenda kwake Yesu furaha tele popote popote,
Sisi walio na ugonjwa kama mimi inawasumbua, ndio waje hapa mbele tuombe pamoja, tukiongozwa na Nyanchola. Wenye wanakuwa na upungufu ya school fee, shule inafunguliwa kama mimi ambaye nina upungufu wa nguo, ndio waje mbele tuombewe.
sina mashaka popote na Yesu naweza kwenda.
Na wale ambao wako na maumivu ya mwili, wako na ugonjwa mbalimbali, waje mbele tuombe pamoja. Endelea na wimbo, stanza yake ya mwisho.
Akiwapo Yesu naweza
Daudi alipoona Tumefika kushukuru Mungu. Wale ambao tu wanataka Mungu awafungulie njia ya kupata watoto wao kusoma, waje mbele tuombe pamoja. Na wale ambao wako na mwili ambaye iko sawa, waje mbele tuombe pamoja. Wagonjwa wataombea na Elder Mungu, kisha Elder Ochola ataombea wenye wanasumbuka na school fee. Elder Ochola utaombea wenye wanasumbuka na school fee, alafu Elder Ouma ataombea walio na maumivu. Juu unajua kila mtu ni mgonjwa, hata wenye umekaa unaangalia wewe ni mgonjwa, kujua ndio hujui. Watu wanatembea na dawa, enda kwa hizi ofisi. I can't say it all, but watu ni wagonjwa. Utaona tu hata hapa mtu atakimbia hapa kununua Panadol. Watu ni wagonjwa, lakini yako bado hujui. Bado hujui. Unaniangalia kama hujui, lakini unajua. Kwa sababu ya nini? Tuko katika nyakati ya nini? Ya mwisho. Tunaimba stanza ya kwanza ya hiyo wimbo Mlango Huu Wazi, kisha tunaomba. Mlango
110, 110, 110.
Mlango Elder Ochola, omba nasi, kisha Elder Ouma amalize. Sogeni karibu wenye wako na upungufu ya school fee kama mimi, na wenye wasikii vyema kwa mwili yao, wako na ugonjwa tofauti tofauti, njooni pamoja nami tuombe hapa mbele, kisha tumalize na hapo. Kama unasikia uko na mahali na kusumbua kwa mwili, kuja tuombe pamoja. Jua ya kwamba imani yako itakuponya. Jua ya kwamba sisi sote tuko na mahali ambapo kiatu inatufinyilia. Hivyo ndivyo sababu sisi sote ukiwa mtoto, ukiwa kijana, kuna mahali ambapo unatamani Mungu afanye njia. Kuna mahali ambapo unaomba zaidi, lakini jibu bado halijatoka, na Mungu yupo, hilo jibu litakuja. Elder Chomba, omba nasi.
Tuweze kuomba. Baba na Muumba wetu uishiye mahali pa juu mbinguni, ni nafasi ya kipekee umetujalia, tumekuja katika hekalu lako na masaa mazuri. Wana binti zako wamesikiza ujumbe kutoka kwa mtumishi wako na wamejiona ya kwamba kuna jambo linahitajika katika maishani mwao. Baba, tunaomba ya kwamba wa mapungufu katika kulipia watoto wao shule, na wewe ni mweza yote, na hata kuna wengine ambao hawajajitokeza lakini wana mazito inasumbua katika watoto wao. Katika njia ya kipekee tumeweka mkono mwako ya kwamba wakati unazuru wengine katika popote walipo manyumbani wamekulilia katika jambo fulani katika watoto wao, endelea kuwasaidia katika njia ya kipekee, maana wamesoma karibu na msalaba wako karibu, ili washughulikie katika njia ya kipekee siku ya Sabato, masaa ambayo umeenda watumishi wako waangalie macho ya huruma na washughulikie katika njia zote. Mapenzi yako yatimizwe katika meza yetu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Mtakatifu aliye mbinguni, tumekuja mbele yako tena, sisi tulio tumelemewa na dhambi, sisi tulio wagonjwa wa kiroho, tunaomba uweze kutuponya ili tuweze kuwa sawa machoni pako na machoni pa binadamu. Kuna wale ambao pia wako na magonjwa mbalimbali, Wako na machungu ndani yao kwa sababu wamelemewa na magonjwa. Wao wenyewe ni wagonjwa, watoto ni wagonjwa, hata wake zao pia ni wagonjwa. Wewe ndiye unajua chanzo cha ugonjwa wao, na wewe ndiye daktari mkuu ambaye ako na uwezo wa kuwaponya. Hii ndio ile siku ambayo ulikuwa unaponya watu wengi. Wakati ambapo utakuwa unatembea, usipite wale wote ambao wako ni wagonjwa katika hili nyumba, hata wale ambao ni wagonjwa wa nyumbani, uweze kuwaonekania kwa njia ingine, na kupitia jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.